Naam, napokea kijiti kutoka kwake Philipina Ndwata. Na sasa mtazamaji, ni wasaa wa kuangaza habari za michezo na burudani. Mimi ni Esther Mtebe, karibu na tuanze na habari za michezo kitaifa. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi ameelekeza kuwa serikali inaendelea kusimamia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimkakati ikiwemo mradi mkubwa wa uwanja wa AFCON unaojengwa Fumba. Hivyo ni muhimu wananchi kuepuka mwingiliano wa matumizi ya ardhi katika eneo kati ya taasisi husika. Taarifa kamili na Witness Ngalawa.
Rais Daktari Mwinyi ameyasema hayo akiwa katika ziara katika maeneo ya uwekezaji Fumba, akiambatana na baadhi ya mawaziri akiwemo Mheshimiwa Rahma Kasim Ali, Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Sharif Ali Sharif, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Daktari Khalid Salum Mohamed, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, pamoja na Taasisi ya Ofisi ya Rais, Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini kwa lengo la kupata uelewa wa pamoja kuhusu matumizi sahihi ya ardhi katika maeneo ya uwekezaji Fumba.
Letu kama serikali si kuchukua ardhi za watu. Lengo letu kama serikali kuijenga nchi. Sasa nchi inajengwa kwa kupangwa. Lazima uwe na sehemu ya ofisi za serikali, lazima uwe na ofisi za sehemu za makazi ya watu, lazima nyumba ziwe zina aina fulani ya ujenzi. Unapokuwa unaruhusu tu watu wajenge vyovyote, miji yetu inakuwa haijapangwa, haina barabara, haina maji, hakuna sehemu ya kupitisha huduma za umeme na kadhalika. Lengo letu ni kujenga mji kisasa, upangwe. Kwa hivyo ndugu zangu, msiwe na wasiwasi.
Daktari Mwinyi ametoa wito kwa viongozi wote wa serikali kuhakikisha kuwa miradi ya maendeleo inatekelezwa kwa kufuata mpangilio na matumizi sahihi ya ardhi kwa uwazi na ushirikiano ili kuhakikisha Zanzibar inanufaika ipasavyo na fursa za uwekezaji, ajira na miundombinu bora itakayojengwa.
Wale wanaotaka fedha kwa ajili ya nyumba zao walizokuwa nazo watalipwa fedha. Wale wanaotaka wapewe nyumba zilizojengwa kisasa watapewa nyumba. Sasa naomba muondoe wasiwasi, maofisa naambiwa leo walikuja na wataendelea kuja. Lengo letu na madhumuni kuupanga mji wa Zanzibar, kuujenga uwe vizuri, uwe na huduma za barabara, za maji, za umeme. Tusijenge ovyo, tusiendelee kujenga kila pahali bila mpango.
Mimi ni Witness Ngalawa.
Wakati mashindano ya mpira wa miguu ya CHAN 2024 yakiendelea kutimua vumbi kwa ushirikiano wa nchi za Tanzania, Kenya na Uganda, wadau wa michezo nchini wamempongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia hamasa yake ya Goli la Mama ambalo limeongeza chachu ya upambanaji kwa wanamichezo, huku Watanzania wakiaswa kumuunga mkono kwa kujitokeza viwanjani kuishangilia Stars na michezo ya mataifa shiriki. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu Juma Mohamed.
Akizungumza na Channel 10 Michezo, mkurugenzi wa taasisi ya Twende Pamoja na Mama Sports Promotion Mohamed Haji kwanza amempongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mstari wa mbele kutoa hamasa kwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, huku akitumia nafasi hiyo kuwataka mashabiki kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kujitokeza kuishangilia Taifa Stars.
Amejaribu kuinyanyua michezo kwa sababu ya kuweza kuona hawa wanawahamasisha Watanzania na sisi, kwa sababu yeye ndo namba moja Tanzania kwa upande wa michezo, na tunaona alikuwa ametoa ahadi na ahadi zake zinaonekana zinatekelezeka. Fedha ambayo ameitoa inazidi kuwahamasisha vijana kwa ajili ya kwenda kuonyesha kile kipaji, na unaona sasa hivi kwenye CHAN tumepata karibia ushindi kwa game zote tatu, na sio kwamba labda kubebwa bebwa, hapana. Unaona kabisa kwamba vijana walikuwa wanajitoa kwa jasho na damu. Sasa hii ni hamasa ya Mheshimiwa Rais. Tanzania tunamzawadia nini? Kumzawadia Mheshimiwa Rais ni kujaa kwenye viwanja Kuonyesha hamasa yake kwamba na sisi imetugusa, kwenda kuonyesha ule utanzania wetu. Unaona majirani zetu sasa hivi wanajaza viwanja vizuri, inatuumiza kidogo sisi kama wadau wa michezo kuona kwamba kwa nini wenzetu wanajaza na nini, hata timu zingine za, si kwamba ni timu za Tanzania peke yake kucheza, ni kuonyesha ule utayari wa kuona kwamba Tanzania sisi ni wana michezo na tunapenda michezo.
Katika hatua nyingine, ameeleza ushindani mkubwa uliopo katika mashindano ya netiboli ya Samia Netiboli Cup yanayoendelea kutimua vumbi mkoa wa Dar es Salaam, ambayo yameandaliwa na taasisi hiyo kwa ushirikiano na chama cha netiboli Tanzania CHANETA, pia akiweka wazi maandalizi kuelekea fainali ya mashindano ya mpira wa miguu ya Dr. Samia na Mwinyi Cup inayotarajiwa kupigwa tarehe 16 mwezi huu huko visiwani Zanzibar.
Sisi tuliyachukulia simple sana, lakini kwa kweli hizi timu sasa hivi zimekuwa na mwamko mkubwa sana. Ukifika pale kiwanjani Magomeni ambapo mashindano haya yanaendelea, unaona ile hamasa ya kutamani kutaka kuona nani ambaye anachukua ushindi na kutaka kuonyesha kwamba wameitendea haki jina la Mheshimiwa Rais. Inaenda kufanyika Kiwengwa kwenye uwanja ambao unaitwa Cairo Stadium. Ni uwanja wa kisasa na kwa kweli bado kwenda kuendeleza mazingira ya utalii, kuona kwamba utalii wa ndani tunaenda kufanya sisi wenyewe na watu wengine kuona. Mashindano haya ambayo tunaenda Zanzibar, tunaenda kufanya kitu surprise kabisa, kwenda kumuonyesha Daktari Hussein Mwinyi kwamba sisi tunakuja kuonyesha yale mazuri ambayo ameyafanya yeye, kwenda kuyaonyesha sisi kwa vitendo. Kwa sababu sasa hivi ukifika Zanzibar mzee, Zanzibar imetengenea, Zanzibar ni Ulaya.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Juma Mohamed, Channel 10 Michezo.
Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania GBT imesema kodi ya michezo ya kubahatisha imeongezeka kutoka bilioni 131.99 kwa mwaka 2020 2021 kufikia bilioni 260.21 mwaka 2024 2025, ambao ni sawa na ongezeko la asilimia 97, huku ajira 30,000 zikizalishwa katika kipindi hicho.
Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa huduma wa GBT Bwana Daniel Ole Sumayani kwenye kikao kazi na wahariri wa habari kilichoandaliwa na bodi hiyo chini ya uratibu wa ofisi ya msajili wa hazina jijini Dar es Salaam, kilicholenga kuelezea mafanikio ya bodi hiyo, ambapo amesema pia kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 66.7 kimeingizwa nchini kutoka kwa wawekezaji wapya katika kipindi cha miaka miwili iliyopita.
Kodi ambayo tumekusanya au ambayo sekta imetoa katika kipindi cha miaka hiyo awamu ya sita ni bilioni 922.9. Nimesema tunaelekea kwenye trilioni 1 sasa. Ukisema trilioni 1 inakuwa ni rahisi. Lakini sekta imetengeneza ajira 30,000 kama nilivyosema, ni ajira rasmi na zisizo rasmi. Lakini katika kipindi hicho pia tumeanzisha bahati nasibu ya taifa. Haijakuwepo kwa muda mrefu, na tunatarajia kwamba sasa hii bahati nasibu ya taifa kama ambavyo nilisema ilianza kufanya biashara mwezi wa 4 2025.
Aidha, Ole Sumayani amesema licha ya mafanikio hayo, lakini bodi hiyo inakumbwa na changamoto za uwepo wa waendeshaji wa michezo ya kubahatisha wasio na leseni ambao hawana usajili wa bodi hiyo, ambao wamekuwa wakisababisha upotevu wa mapato.
Changamoto kubwa tulionayo sasa hivi ni waendeshaji wasio na leseni. Mmekuwa mkisikia kelele nyingi sana zikipigwa, lakini na nyinyi mmekuwa mkisaidia kupaza hizo sauti kwamba kumekuwa na baadhi ya waendeshaji ambao sio waaminifu, ambao wanaingia nchini kwetu bila kufuata taratibu.
Bodi ya Michezo ya Kubahatisha tunawashukuru kwa sababu mmetafsiri kwa vitendo ile falsafa ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tangu alipoingia madarakani Machi 19, 2021.
Ya mikutano hii tumekuwa tukipata elimu, tumekuwa tukipata kufahamu, tumekuwa tukipata taarifa mbalimbali zinazohusu taasisi na mashirika ya umma.
Eden Bahati, Channel 10 Michezo.
Msimu wa 8 wa mbio za Dar Night Run unatarajiwa kufanyika tarehe 30 Agosti mwaka huu, zikiwa na lengo la kuhamasisha Watanzania kufanya mazoezi kwa nyakati zote ili kuimarisha afya na kuunga mkono mchezo wa riadha nchini, huku wakimbiaji wakitarajiwa kushindana umbali wa kilomita 10 na kilomita 15. Akizungumza na waandishi wa habari za michezo jijini Dar es Salaam, afisa habari wa Rana Tanzania Godfrey Mwangungu amesema kuwa lengo la kufanyika kwa mbio usiku ni kuwakumbusha Watanzania umuhimu wa kufanya mazoezi nyakati zote na kuwapa nafasi watu ambao wanakosa muda wa kufanya mazoezi asubuhi na mchana.
Lengo ni kuhakikisha kwamba tunahamasisha watu wanashiriki kwenye kufanya mazoezi na kuaminisha ya kwamba mazoezi yanaweza kufanyika muda wowote. Kwa ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kutangaza rasmi kwamba msimu wetu wa Dar Night Run ambao unakwenda kufanyika Jumamosi ya mwisho wa mwezi wa 8 ambao ni tarehe 30 hapa kwenye viwanja vya Police Officers Mess umefunguliwa rasmi. Kwa hiyo line yangu ni kwako wewe mdau ambao unataka kushiriki, kwa sababu kama unavyojua usajili tulianza muda mrefu, lakini kwa sasa hivi tukaona bora tuuhabarishe umma.
Support sana michezo, lakini tumejikita sana kwenye mazoezi ambayo yanafanyika mchana, matamasha ya mchana, lakini hii ya The Learners ambayo inafanyika night imetuvutia zaidi na tuko tayari kuungana nao na kuhakikisha jamii na dunia nzima inajua kitu gani kinaenda kuhappen tarehe 30 mwezi wa 8.
Na habari hiyo inahitimisha habari za michezo kitaifa, na sasa tukaangaze kunani kwa upande wa michezo kimataifa.
Michezo medani za kimataifa. Everton wamekubali mkataba wa mkopo wa msimu mzima kwa winga wa Manchester City Jack Grealish. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29 aliachwa nje ya kikosi cha City kwa ajili ya mechi ya mwisho ya ligi kuu ya soka nchini Uingereza dhidi ya Fulham pamoja na michezo ya kombe la dunia la vilabu nchini Marekani. Everton wamefikia makubaliano binafsi juu ya mkataba wa Grealish ambaye inasemekana anapokea paundi 300,000 kwa wiki nje ya City na uchunguzi wa kimatibabu unakaribia. Mchezaji huyo wa Uingereza alijiunga na City kutokea Aston Villa kwa ada ya rekodi ya Uingereza ya euro milioni 100 Agosti 2021 na amecheza zaidi ya mechi 150 na kushinda mataji matatu ya ligi kuu ya soka nchini Uingereza, ligi ya mabingwa na kombe la FA. Grealish alianza kwenye michezo 7 pekee ya ligi msimu uliopita na aliachwa kwenye kikosi cha Pep Guardiola wakati wa mechi ya fainali ya kombe la FA dhidi ya Crystal Palace, huku kijana wa Argentina Claudio Echeverri akipewa mechi ya kwanza badala yake. Mnamo Juni ilieleweka wazi Grealish alitaka mapumziko safi na nyumba mpya ya kudumu, lakini sasa anaonekana kuwa yuko tayari kuhama kwa mkopo. Angependelea zaidi kujiunga na timu katika ligi ya mabingwa, lakini hakuna ofa ambayo bado imetolewa na mastaa kama Newcastle United na Tottenham Hotspur. Kuhamia Everton hakutoi fursa ya kucheza soka la Ulaya, lakini kutampa nafasi ya kufufua maisha yake ya soka na kuchukua nafasi katika uwanja wao mpya wa Hill Dickinson. Grealish pia atakuwa na lengo la kunyanyua nafasi yake katika kikosi cha timu ya taifa ya Uingereza baada ya kusema majira ya joto iliyopita aliumia moyo kwa kuacha nje ya kikosi cha Three Lions kwa ajili ya michuano ya Ulaya 2024. Eden Bahati, Channel 10 Michezo, Kimataifa.
Naam, na sasa tukaangaze kwa upande wa burudani na kuangalia hayo yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Na leo kwenye mtandao wa kijamii ambao yamejiri ni kutoka huko nchini Uganda, ambapo rapa Dexter na baba yake wamejizolea umaarufu kwa kuwa miongoni mwa wasanii wanaoalikwa zaidi nchini humo kutokana na namna ambavyo wanavyoshiriki kudansi katika majukwaa mbalimbali yawe ya harusi au hafla nyinginezo. Timu hii ya baba na mwana inatokea wilaya ya Kasese, magharibi mwa Uganda, na kinachosababisha umaarufu huo ni namna ambavyo baba mzazi wa mwanamuziki huyo Dexter ambavyo hucheza na mwanae wawapo katika majukwaa mbalimbali ya kusambaza katika mitandao ya tofauti ya kijamii na kuwavutia watu walio wengi. Video zao zimesababisha wao kutambulika kimataifa kwa namna ambavyo baba anavyocheza kwa umaridadi akiwa amevalia mavazi ya kuchomekea, na ndivyo vitu ambavyo watu vinavyowavutia zaidi. Rapa huyo anafahamika kwa namna ya utayarishaji wake wa muziki kwa wasanii wengine na yeye mwenyewe. Ni hayo tu kwa upande wa mitandaoni kwa siku hii ya leo. Na ndivyo ambavyo tunahitimisha habari za michezo na burudani. Vipi wewe unaweza kucheza na mwanao kwa ajili ya kufanya harakati za utafutaji wa fedha? Utatupatia maoni yako kwenye mtandao wetu huo wa kijamii kwenye Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Mimi ni Esther Mtebe, nahitimisha hivyo kwenye habari za michezo. Nikurejeshe kwake Filipina Ndwata kwa ajili ya kuhitimisha.